Makali ya korona yakizidi kukita mizizi na kwa pakubwa kukabiliwa kikamilifu kutokana na mikakati kabambe iliyowekwa. Sasa kuna haja ya kushirikisha matibabu ya korona katika mpango mzima wa afya nchini.
Where we have reached with COVID, it has been said and also through scientific evidence that we are going to live with this condition for long.
Kulingana na Bernard Muia, daktari kutoka kaunti ya Murang'a, kuunganisha matibabu ya COVID-19 na chanjo kwa jumla katika mfumo wa afya kuna manufaa makubwa.
The trend of this condition means that why are we not thinking of integration of medical services? We integrate COVID-19 services, we integrate with other services going on in the Ministry of Health, because that's the future. We must think on those lines of integrating COVID-19 healthcare management services with other services. Like it becomes a routine for us to vaccinate COVID-19, then we integrate with other vaccination services in the country. That is my take.
Muia, na ambaye ni mwanachama wa bodi ya manispaa ya afya, anasema janga la korona linaonekana likipungua na linafaa kutibiwa kama magonjwa, haswa ikizingatiwa maambukizi yamepungua katika siku za hivi karibuni.
Remember, we have had HIV virus, we have had malaria cases, we have had several conditions. It's only yellow fever which was eliminated for. So we have never eliminated quite a number of diseases. So what I'm saying is that COVID-19 is here to stay with us. The magnitude of this condition is quite not as great as we might think. So what is the future of COVID? Of course, we are going to get more mutants or variants of this condition.
Hata hivyo, anawaonya wananchi kuwa makini haswa msimu huu wa kampeni ili kisije kikawa uwanja wa kuzagaa korona na kurejesha taifa nyuma.
We have several case studies in Kenya. Look at the political activities where people are gathering, or social activities people are gathering, people have forgotten masks. We have seen people in this country, as far as political activities are concerned, people without those protocols. This should correlate positively with increased number of cases. But we are not seeing that. We are also supposed to see increased hospitalization coming from COVID-19. We are not seeing that.
Aro Christopher, Undugu TV.